Kumbuka ahadi na utani, si ulisema utanipenda mimi, ziko wapi? Ila sikulaumu, wenda ni mistake, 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 oh, mistake, oh, mistake.
Eh. Ah, basi. Ah, basi haina shida. Hapo nipate samaki wangu mmoja hapo.
Sele, tangu nimefika na kuona mkimya sana, tatizo nini Sele?
Yaani unajua nini ndugu yangu, tatizo ni Fari.
Fari ana nini?
Ndugu yangu Mawio, wewe unajua kwamba mimi jinsi gani nampenda Fari.
Ndiyo.
Na unajua kwamba Fari ni kiasi gani tunapendana mimi na yeye pia.
Najua fika yote haya.
Lakini pia unajua kwamba Fari ndo msaada wangu mimi.
Ndiyo.
Sasa kwa sasa hivi Fari anitaki tena, wala hahitaji kusikia kuhusu mimi.
Fari hakuhitaji tena? Fari huyu ninayemjua mimi ama Fari mwingine? Na tatizo ni nini mpaka Fari asikuhitaji tena Sele?
Yaani unajua nini?
Mimi sijui.
Yaani Fari,
Ehe.
kuna siku moja ni kwamba yani
Yaani nini? Sele, funguka, kuwa muwazi, usizunguke sana kama mtoto wa kike.
Yaani alikuwa anakuja siku hiyo, mimi nilikuwa hapa nyumbani.
Ndiyo.
Sasa ndo akanikuta na mwanamke mwingine.
Sele.
Hello sister. Mambo?
Poa.
Mzima?
Ndio, vipi?
Safi, uko poa?
Niko poa za wewe?
Ah, njema, nikajua nimekufananisha ila ni wewe.
Yaani mimi.
Okay. Imekuwa vizuri sana nilivyokutana na wewe. Kama hutojali.
Fari kakukuta wewe na mwanamke mwingine. Sele, una akili timamu kweli wewe?
Sasa ndugu yangu, mimi ndio maana nimekuita wewe. Wewe ni rafiki yangu, tumetoka mbali.
Sawa sawa, ni lazima ukumbuke fadhila za Fari Sele.
Ndugu yangu, ndio maana mimi nimekuita wewe. Wewe Mawio, mimi rafiki yangu sana. Alafu Mawio, wewe mimi na wewe tumetoka mbali.
Hata kama Sele, si kwa hili.
Mimi naamini wewe huwezi kushindwa kunisaidia mimi. Basi nilikuwa naomba ukaongee naye Fari.
Ama kweli upele wanapewa sio kuwa na kucha. Sasa mimi nikaongee naye nini?
Yaani nilikuwa nahitaji kuongea naye ili arudi kwangu.
Mimi nikaongee na Fari mimi?
Yaani mimi naamini kwa sababu wewe mnaheshimiana vizuri.
Sele, Fari hata kama ananiheshimu mimi, lakini sio kwa hili, si kwa upuzi huu uliofanya.
Nisaidie rafiki yangu.
Sidhani kama atanielewa, lakini poa, ngoja nikajaribu.
Naomba nikupatie namba zangu then unicheki.
Ah, haina shida.
Sawa.
Sema nani?
Rahul.
Oh. Naitwa Fari.
Fari. Okay, huku unaelekea wapi? Ndio nyumbani ama huku unapotoka ndio nyumbani?
Huku naelekea kwa rafiki yangu, huku ndo nyumbani.
Eti?
Mm.
Okay. Basi uniflash nipate namba yako.
Usijali. Wewe siku hizi nakuona yani unapopenda kucheka. Wewe unacheka cheka nini? Yaani dada, hawezi amini. Yule mtoto aliyokuambia siku ile nimekutana naye huko njiani. Yaani akanisimamisha, moyo wangu unadunda. Nikasema Mungu wangu wewe, kitu gani hiki? Akanipa namba yake ya simu mwenyewe. Ah, Mungu wangu jamani.
Hivi mdogo wangu una akili timamu kweli? Unajielewa kabisa, akili yako inafanya kazi? Juzi tu mdogo wangu umetoka kulia na Sele, leo nampenda mwanaume mwingine. Kwanza tu na moyo wako na kusifu. Kwa hiyo kama Sele ameniumiza ndo sitakiwi kupenda tena. Yule ni Sele, huyo ni mtu mwingine. Kila mtu ana tabia zake dada. Siwezi kumhukumu mtu mwingine kwa sababu ya makosa ya Sele. Ah! Usichokijua mdogo wangu, wanaume wote baba yao mmoja mama yao mmoja. Yaani hakuna kwamba eti utapata mwanaume mwingine ana tabia tofauti na huyo Sele. Huyo hakuna kwenye hii dunia. Wanaume wote tabia zao zinaendana. Sasa wewe endelea kunengeneka. Hivi unaona mimi mwenzako nafuatilia masuala ya wanaume? Eh? Hebu angalia maisha yako. Ila kwa sababu mwenzangu wewe mwa mdogo wake Sharukani. Ah, sawa. Dada wewe una visa wewe. Hao wanaume watu sijui wamekufanyaje. Maana unavyowachukia.
Oh, ah, oh, la, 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 la.
Shemeji. Odi.
Nakumbuka ahadi na utani, si
Odi shemeji.
Karibu.
ulisema utanipenda mimi, ziko wapi?
Oh. Shem, vipi?
Poa. Usitake kuniambia kwamba umekuja kwa sababu ya Sele.
Ulijuaje? Ndio hilo hilo lilionileta ni la Sele, hakuna lingine. Shemeji, naomba unisikilize. Sele ameniagiza kwako, anaomba msamaha kwa yote yaliyotokea, anaomba umsamehe.
Ndivyo alivyokutuma?
Yeah.
Yeye mwenyewe akashindwa kuomba msamaha?
Si unajua tena yule ni swaiba yangu, ameteleza tu.
Shemeji.
Yeah.
Hivi mtu huwa anateleza mara ngapi? Hmm? Na unakuwa ni mtu wa kumtetea Sele kila siku kwenye makosa yake. Kwa nini?
Yule ni kama ndugu yangu, langu lake, lake ni langu.
Yule ni ndugu yako. Mimi ningekuwa nafanya kama anavyofanya ndugu yako, mimi ungeweza kunitetea?
Shemeji, ningekutetea. Kwa nini sikutetee?
Yaani mimi kuwa na Sele tena ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa sikiliza nikwambie shemeji.
Naam, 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 naam.
Kwanza tunaheshimiana sana na sitaki tuvunjiane heshima kwa sababu ya Sele.
Shemeji kabisa, yani kabisa. Tunaheshimiana, hatujawahi kuvunjiana heshima. Kikubwa tu mimi naomba umsamehe.
Nimechoka kumlilia mwanaume kila siku. Mwanaume huyo huyo mmoja tu. Utadhani dunia nzima nimezaliwa kwa ajili ya mwanaume mmoja. Yeye anavyopendwa na wanawake, hata mimi napendwa hivyo hivyo na wanaume. Namlindia tu heshima yake kama mwanaume. Ila kwa sababu upendo wangu kwake hauoni, basi haina haja ya kung'ang'ania kwa mtu ambaye hakupendi. Naomba ukamwambie hivi, Fari amepata mwanaume mwingine, anampenda, anamjali na anamhudumia kwa kila kitu. Kwa hiyo yeye aendelee kuwa na huyo mwanamke wake ambaye niliyomkuta. Waendelee tu, mimi simuhitaji tena. Umenielewa?
Okay. Sawa. Ngoja nimfikishie ujumbe.
Itakuwa vizuri.
Poa.
Kumbuka ahadi na utani, si ulisema utanipenda mimi, ziko wapi? Ila sikulaumu.
Sele, kwa majibu aliyonijibu Fari, sidhani Fari hakuhitaji tena.
Bana ndugu yangu, hebu bana basi hivi kweli ndugu yangu, yaani wataka kuniambia umeshindwa kutumia busara zako kuweza kuongea na Fari akakuelewa akarudi kwangu kweli?
Busara kama zipi? Mimi nimeshakwambia hayo ndio maamuzi aliyoamua Fari, na nitakukushauri tafuta mke mwingine, kwani Fari tayari yuko kwenye mahusiano na mwanaume mwingine.
Wewe Nisikilize ndugu yangu, Nisikilize Mawio.
Nikusikilize nini?
Mimi wewe unajua mimi jinsi gani nampenda Fari. Yaani nataka iwe kama ndo labda ilikuwa uongo, labda unanitania ndugu yangu.
Sinaga utani juu ya hili. Nishawahi kukutania wewe?
Sawa, lakini mimi katika hili siwezi kukubali kwa sababu Fari nampenda sana. Wewe mwenyewe unatambua ndugu yangu, nampenda sana Fari kusema ukweli.
Sawa, ndiyo natambua unampenda. Na kama unampenda Fari, kwa nini umeamua kumfanyia yote haya?
Ndugu yangu shetani tu, alafu ni vishawishi tu.
Shetani umezaa naye? Sikiliza sasa nikwambie. Tusipende kumsingizia shetani. Angekuwa ni wewe, yaani Fari akufanyie wewe, ungejisikiaje moyoni mwako labda? Au kisa umetambua anakupenda sana, eh? Lakini tambua msaada wake kwako, eh? Mara ngapi unakwama anakusaidia. Kodi ya nyumba imepelea, Fari anakuongezea. Leo umeshindwa kuheshimu hisia za Fari, umeona utoke uchukue mwanamke mwingine uingize ndani.
Nalijua hilo ndugu yangu na ninatambua hilo kwamba yule ndo mwana, wewe mwenyewe unajua yule ndo mwanamke ambaye ninampenda na ninajua kwamba yeye ananipenda na vitu vingi anisaidia ninapokuwa sina kodi kweli, anajaribu kuniokoa, saa nyingine nimeishiwa kabisa, na nikiwa na shida zangu ndogo ndogo anakuwa ananisaidia. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli nina future naye, lakini mpaka unaona nimefanya yale ndugu yangu, ilitokea tu, hata mwenyewe sikujua tu, watu wengine si kaniroga yule mwanamke. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi kukubali kukaa mbali na ule mtu. Yaani siwezi kukubali eti nikae siko naye, yani mwanamke ninayempenda nimuone na mtu mwingine, na nikimjua huyo jamaa ambaye yuko naye.
Ah, oh, la, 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 la. Ah, kumbuka ahadi na utani, si ulisema utanipenda mimi, ziko wapi? Ila sikulaumu, wenda ni mistake, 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 oh, mistake, oh, mistake.